إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل في علاه، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، awali yote baada ya kumshukuru Allahu jalla fi ula, na pia kadhalika kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, atueleza Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na sahabiyu jalil Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu ardah, na pia kadhalika hadithi hii kaja kuitoa na kuitohoa Imamu Muslim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a fi sahihi, katika kitabu chake Sahih Muslim, ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam imefika stage akazungumza kwamba afdalu siyami ba'da Ramadhan, kwamba somo ambazo zenye ubora zaidi baada ya mwezi wa Ramadhani. Maana ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kana kwamba anakuja kubainisha ya kwamba mwezi wa Ramadhani zile somo ambazo watu wanazofunga ni somo ambazo zenye ubora ambao sio wa kawaida, ni bora kweli kweli. Lakini Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ni kana kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuja kutubainishia ya kwamba sasa zile somo ambazo za mwezi wa Ramadhani kuwa ni bora zaidi na pia kadhalika zitabaki vile vile katika ubora. Sasa je, ni somo gani ambazo zinaweza zikawa ni bora kuacha zile somo ambazo wanazofunga watu katika mwezi wa Ramadhani ni zipi? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutubainishia katika hadithi hii ambayo kharajahu Muslim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, kwamba anatuelezea Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba afdalu siyami ba'da Ramadhan, kwamba somo ambazo zenye ubora zaidi baada ya Ramadhani shahrullahi almuharram, maana ya kwamba ni zile somo ambazo zinazofungwa katika mwezi wa Allah jalla wa ala, mwezi wa Muharram. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka tayari tumeshaingia katika mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoizungumzia katika kitabu chake pale ambapo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea katika kitabu chake kitukufu kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika idadi ambayo iliyoko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ya miezi bila shaka ni miezi 12. Maana yake ya kwamba tukihesabu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, maana yake ya kwamba moja kwa moja umekatika mwaka mzima. Sasa katika hiyo miezi 12 bila shaka kuna miezi ambayo minne ambayo ni mitukufu kweli kweli. Sasa katika miezi hiyo 12, miezi ambayo ni mitukufu kweli kweli, kadhalika mwezi wa Muharram, shahrullahi almuharram, ni katika mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Muharram.
Na pia kadhalika ni mwezi ambao ni mtukufu kweli kweli. Sasa katika mwezi huu wa Muharram bila shaka kuna saumu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafunza umati wake na kadhalika akatufunza sisi umati wake, maanake ya kwamba yoyote ambaye atakayefunga katika mwezi huo saumu zake mbili au saumu moja katika mwezi huo wa Muharram, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumpatia kheri ambayo sio ya kawaida. Ni kheri gani hiyo? Ni ile hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyozungumzia ya kwamba yoyote ambaye atakayefunga akajaliwa na Allahu jalla wa ala, akajaliwa na Allahu jalla fi ula katika mwezi huu shahrullahi almuharram, akafunga saumu zake mbili au akafunga saumu yake moja, unaambiwa bila shaka Allahu jalla wa ala atakuja kumsamehe madhambi ya mwaka mzima ambayo aliyoyatanguliza, somo moja tu au somo mbili. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka tayari tumeshaingia katika mwezi huu wa Muharram. Sasa mwezi huu wa Muharram bila shaka ni mwezi ambao ni mtukufu inda Allahi jalla wa ala, na pia kadhalika kuna sunna, na kuna sunna ambayo adhima, sunna ambayo Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyozungumzia ya kwamba afdalu siyami ba'da Ramadhan, saumu ambazo zenye ubora zaidi kuacha mwezi wa Ramadhani baada ya Ramadhani ni shahrullahi almuharram. Maana yake kwamba ni zile saumu ambazo zenye kufungwa katika mwezi wa Muharram, mwezi wa Allahu jalla wa ala, mwezi huu wa Muharram. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka sasa ni saumu gani ambayo inapatikana katika mwezi huu wa Muharram? Tukiangalia Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia saumu hii ambayo inayopatikana katika mwezi wa Muharram, bila shaka ni saumu ambayo inaitwa Ashura, ni somo ya Ashura. Sasa somo hii ni somo ambayo ni miongoni mwa zile sunna ambazo alizotufundisha Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, ya kwamba yoyote ambaye atakayefunga yauma Ashura, somo hizi katika siku hiyo yauma Ashura, bila shaka ni miongoni mwa sababu za Allah subhanahu wa ta'ala kumfutia mwanadamu huyu madhambi yote ambayo aliyoyafanya ya mwaka mzima ambao uliopita, kama vile ambavyo Bwana Rasul sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam aliposema katika hadithi ambayo ni sahihi, ambayo kaipokea sahabiyu Jalil Qatada, na pia kadhalika hadithi hii kharajahu Muslim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Pia kadhalika hadithi hii vile vile kaja kuitoa na pia kadhalika kuitoa Imam Muslim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a fi sahihi, katika kitabu chake Sahih Muslim, ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam anakuja kutueleza ya kwamba siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla, kharajahu Muslim. Anatueleza Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba siyamu yaumi Ashura, kwamba ile saumu ambayo anayofunga mwanadamu Muislamu, saumu ambayo inapatikana katika Ashura, siku hii, siku ya Ashura, basi ahtasibu ala Allah, bali mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ninadhania kabisa kabisa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kufuta madhambi ambayo yaliyopita ya mwaka mzima kabla ya siku hii ya Ashura. Maanake ya kwamba Muislamu yoyote ambaye atakayefunga somu ya Ashura, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kufuta madhambi ambayo yaliyotangulia yote ya mwaka mzima ambayo yaliyopita. Ayuha almuslimuna ibadallah, sunna hii ni sunna ambayo ni adhima, lakini tukiangalia pia kadhalika sunna hii unaambia paka Mayahudi walikuwa wakifunga sunna hii. Angalia Mayahudi kadhalika sunna hii yaumu Ashura ni sunna ambayo walikuwa wakifunga Mayahudi. Walikuwa wakifunga namna gani? Na ndio maana Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam pale ambapo alipotumilizwa na kuwa ni mtume wa Allah jalla wa ala, unaambiwa siku moja akauliza Mayahudi akasema, limadha antum tasumuna fi hadha al-yawm, hivi kwa nini Mayahudi nyinyi mnafunga katika siku hii? Kama qala alayhi salatu wasalam, unaambia Mayahudi wakasema, si tunafunga siku hii lianna hadha al-yawm, kwa sababu siku hii Naja Allahu tabarak wa taala Musa wa qauma, kwa sababu sisi Mayahudi tunaifunga siku hii, bila shaka ni siku ambayo ni ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwokoa Musa na watu wake. Maana ya kwamba hawa Mayahudi wanakusudia ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Musa alayhi salam, we Musa alayhi salam, emchukua fimbo yako, ichape katika bahari. Unaambia pale pale Musa alayhi salam akaichukua fimbo yake alafu akaibamiza kwenye bahari namna hii. Unaambia wale Mayahudi Banu Israil wakaona maajabu kwa macho yao direct live bila chenga namna hii. Unaambiwa bahari ikapasuka namna hii, alafu famaru, unaambiwa wakapita. Sasa unaambiwa yale maajabu ambayo walioyaona moja kwa moja direct, unaambiwa sasa ile siku ile ambayo Musa alayhi salam alipochukua fimbo alafu akaibamiza katika bahari, unaambiwa ni siku ambayo ilikuwa inaitwa Yaumu Ashura. Sasa kwa kuwa ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwokoa Musa na wale ambao watu walikuwa pamoja na Musa, bila shaka sisi Mayahudi tunaitukuza siku hii, na pia kadhalika tunamshukuru Allah baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaokoa Mayahudi na kutuokoa sisi Mayahudi kutokamana na vitimu na kaidi vya Firaun, kwa sababu laiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asingetilia uwezo wake, bila shaka huyo Firauni na watu wake wangekuja wakatushika wakatukata kata miguu na wakatufanya mambo ambayo wanataka wao. Lakini angalia uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu jalla wa ala, Allahu tabarak wa ta'ala akatuokoa na kadhalika akaokoa Mayahudi. Na ndio maana sisi we Muhammad, sisi tunafunga siku kama hii. Maanake ya kwamba kama Muislamu yoyote katika mwaka 2025 ambao tumeuacha hivi karibuni, maanake ya kwamba sasa yoyote ambaye alifanya machafu, kaiba, kateta, kafanya mambo mengine, maanake ya kwamba kwa kule kwake kufunga siku mbili tu, unaambiwa ni miongoni mwa sababu za Allah subhanahu wa ta'ala kumfutia madhambi yote ambayo aliyotanguliza. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana almuslimin walmustad'afin fi kulli makan. Allahumma kun lahum nasiran wa mu'inan hafidhan muhida. Allahumma kun lahum nasiran wa mu'inan hafidhan muhida ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat.